Umeona vile uko na mamlaka? Bwana Yesu asifiwe. Ati mtu anakuwekea kitu uruke ufilisike. Rudi pale. Vaa mamlaka. Baba, umenipa mamlaka. Ninapoenda siku ya leo natembea katika mamlaka ulionipa. Chochote, mitego yoyote ambayo utaniwekea, hiyo mtego itavunjika. Kwa sababu gani? Wewe ni mtu mwenye uko na mamlaka. Tazama, nimewapa. That's a command. Tazama, nimewapa nguvu na mamlaka ya kutembea juu ya nini? Ngoja, juu ya nini? Nyoka. Na tena nini ingine? Nge ni nini? Ushirikina. Ushirikina. Mambo yanaenda viongo viongo na hujui ni nini inasababisha. Tumeelewana? Eh? Uchawi ni ile unajua hapa unaambiwa, unajua ushirikina si rahisi ujue ni nini. Unasikia tu maisha haiendi. Lakini umeambiwa nguvu. Haya, endelea. Nikusema nini tena?
Na nguvu zote za yule adui.
Na nguvu zote za yule adui. Bwana Yesu asifiwe. Ukivaa hizi nguvu za mamlaka utembee nayo, hata ndugu yako kama anakuendea vibaya hata faulu. Kwa sababu gani? Wewe umetembea na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Umemaliza?
Wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Ngoja, angalia sasa hapo. Wala hapana kitu kitakacho, hakuna kitu inaweza dhuru biashara yako. Ati mtu atuma na reverse. Umepewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati mtu anaweza tuma na akafanya nini? Aka reverse. Kuna mwingine alireverse file kwa pale ya choo. Kuna yeye akamwambia wewe enda hiyo ikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati na hakuna kitu ambacho unapotembea katika mamlaka, kuna vitu hazitakupea stress. Kuna vitu inatupea stress kwa sababu sisi hatujafanya nini? Hatujatembea naye vizuri. Tukitembea naye vizuri, mamlaka inakujanga kwako automatic. Kumbuka, baada ya Mungu kimamlaka ni nani? Wewe. Baada ya Mungu ni nani? Wewe. Baada ya Mungu ni nani? Wewe. Baada ya Mungu ni nani? Na maisha yenye unakaa maisha ya baada ya Mungu ama Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuishi first life ama second, si ndio? Lakini saa zingine tunajikuta seventh floor. Bwana Yesu asifiwe. Praise be the living God. Najikuta tarehe 2 pesa imeisha. Mimi ni mtu wa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Praise be the living God. Hallelujah. Hallelujah. Ya mwisho, uwezo vya kupata vitu vile unataka ikue. Unapanga kitu inakuwa vile wewe unataka. Ndiposa nimesema hapo, wokovu inatupa viatu viwili. Ya kwanza kuhani. Kuhani anakuanga na amri kidogo. Lakini ya pili mfalme. Unafanya vitu zinaenda vile unataka. Leo president aamue, eh? Aamue wewe ni minister. Eh? Amri. Utakuwa hata kama huna karatasi hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Amri. Sawa. Unataka kuniambia ni uchawi? Ukipata mtu kama kuna mtu alisema tu kwa TV, yeye alikuwa class 7. Lakini anafanya kwa hospitali, si ndio? Si ndio? Anaenda kusimamia mtu amesomea medicine 7 years. Mtu wa class 7. Hiyo ni amri, mamlaka. Kuna mamlaka fulani imeachilia kitu. Kwa hivyo Mungu sasa akisema wewe majira yako ibadilike, inabadilika. Hakunanga question ati sijui alizaliwa wapi, alisoma wapi, makaratasi yako inakaaje. Neema na kibali ya Bwana ikikukalia inaendanga hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise be the living God. Inaendanga hivyo. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo lazima uende na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na adui ni Janja ametunyang'anya mamlaka, tunabaki tu kujihurumisha. Hata saa zingine unapata mtu unakuja kanisa kwa sababu tu inafaa, yaani uliisha, unakuja kwa sababu utaki wa kuuliza mbona umepotea. Bwana Yesu asifiwe. Praise be the living God. Zaburi 37 mstari wa 4, nawe utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja za moyo wako. Kwa hivyo kuwa na mamlaka ni uwezo wa kupata vitu vile unataka na vile umepanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Disappointment is not part of your life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Frustration is not part of your life. Bwana Yesu asifiwe. Praise be the living God. Kwa hivyo ambia Bwana akutimizie haja ya moyo wake. Mungu anapokurudishia mamlaka, unapanga kitu inaenda vile unataka, inaisha kwa hiyo wakati. Kama ulipanga mwaka huu nitafanya hii, kama uko na mamlaka unamaliza, haijalishi umepitishwa wapi na wapi, lakini unakamilisha. Ndiposa unasikia kitu njema ambaye Bwana alianza lazima atakamilisha. Kwa nini anakukamilishia? Ni kwa sababu amekupa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Praise be the living God. Samueli wa kwanza 10:6. Samueli wa kwanza 10:6. Na Roho wa Bwana itakujulia kwa nguvu. Nataka uelewe hiyo. Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe.
Amen.
Kuanzia siku ya leo unaenda kutimiza kile ulikuwa umepanga. Mungu anakupa neema. Watashangaa ilifanyikaje? Kuna roho imekubadilisha ukakuwa masongo kama wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maybe umesema klasi yako iko chini. Roho Bwana anapoingia ana change na atakubadilisha. Utatabiri kama wao, utatembea kama wao. Wacha nikwambie, kuna vitu zingine kwa maisha haiwezi tufanyikia kama Roho Mungu ajaingia ndani yako na akubadilishe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposoma Luka 1:35 kwenda pale, malaika walikuwa wanazungumza. Elizabeth anasema itawezekanaje? Na malaika akamwambia aje, kuna Roho wa Bwana ambaye ataingia ndani yako, the Spirit of the Lord shall overshadow your weaknesses. Kwa hivyo ruhusu asubuhi ya leo Roho wa Bwana aingie ndani yako, ageuze mapungufu iwe nguvu. The power of God is made manifest in our weaknesses.
Amen.
Nguvu za Bwana zinajidhihirisha kwa madhaifu yetu. Nikueleza jambo. Unajua, Biblia inaposema nguvu za Bwana zinajidhihirisha kwa udhaifu wetu, haimaanishi sisi ni wanyonge.
Mm.
Bible inasema kila ambacho wanadamu waliona haufai, hautapata, Mungu anakutia nguvu, anafanya mambo ambayo haiwezekani kwenye maisha yako. Ndiposa Biblia inasema, je, kuna kitu gani ambacho yeye mwenyewe hawezi akafanya? Bwana Yesu asifiwe. Praise be the living God. Kwa hivyo maeneo ambayo Mungu anataka uwe na mamlaka, ukimiliki haya maeneo utatembea katika mamlaka. Mamlaka auombi upeo mamlaka, unaishi maisha ambayo ina attract mamlaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano, jeshi wanapewa heshima kwa sababu gani? Eh? Unapata asubuhi anakula mazoezi, eh? Si ndio?
Mm. Mm.
Saa 2 amevaa boots, amevaa uniform, ameweka gun hapa.
Ah.
Akitembea hapo mwenye alikuwa anafanya chenye haifai anaenda mbio.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hivi ndio umeng'ara uko, hebu fanya tu, enda na gari hivi. Ukichuka tu hivi, watu wanaenda mbio. Anasema tunashikwa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ndio?
Eh.
Sasa hivi penye vijana wanapenda kuvuta hivi.
Sasa hivi tunaishi suti na tai ya red. Ushukishwe tu hivi. Watu wanaenda mbio na hata wakichui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Wameona appearance.
And
Kuna vile tunaweza ingia kiroho. Maroho zenye zilikuwa zimeachiliwa kutuzuia zinaenda tu mbio peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna laana ilikuwa zinatoroka tu peke yake.
Amen.
Kwa sababu gani? Kuna vile tumejipanga. Kwa hivyo kuna maeneo ambayo unafaa kuwa na mamlaka nayo, ndio vitu za Mungu zikae ndani yako, ndio vitu za heshima ziingie ndani yako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise be the living God.
Amen.
I'm very sure askari bila bunduki na ni kiwete anaenda na mguu hivi. Hata wewe utamsikiza amri yake kweli?
Mm. Mm-mm.
Eh?
Ngumu.
Unajua kabisa alikuwa askari shupavu kabisa. Lakini anaenda. Hata mtoto atakuwa anakuja tu ana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise be the living God. Kwa sababu gani? Kuna wengi tulikuwa na mamlaka na tukajiachilia. Adui akatumiliki, akatupanga vitu ambavyo saa hizi watu umaskini inakuja hata kuuzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na utajiri ni nini? Definition ya utajiri ni rahisi tu, very simple. Uwezo wa kukimu mahitaji yako wakati unakuja.
Amen.
Si ndio? Si ndio utajiri?
Mm.
Si ati uwe na gari, uwe na nini.
Mm.
Kristo, uwezo wa kukimu mahitaji yako wakati anainu.
Nainuka.
So tukusikia umefungiwa nyumba, hiyo ni laana. Hiyo si ndio? Ni laana imeingia. Tumesikia kuna mambo haiendi, hiyo ni nini? Kwa sababu gani? Utajiri ni uwezo wa kukimu mahitaji yako wakati ambapo yanainu.
Nainuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maeneo ambayo unahitaji ya kwanza, eneo la kwanza ni maeneo ya dhambi. Dhambi imekula ukuu, imekula greatness.
Mm.
Kuna mtu alikuwa mkuu lakini akajikuta anashaka ngano.
Mm.
Sawa sawa?
Amen.
So eneo la kwanza ndio utembee katika mamlaka. Hani utakanyaga nyoka na nge, ukanyagange tu, unaweza kanyaga kwa mguu yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vile lazima ufanye nini? Ndio uende vita. Ndio unasikianga wengi wanaingianga vita ya kiroho wanapigwa kabisa. Unasikia magonjwa yamekuja, hani maisha imeenda. Kwa sababu gani? Kuna eneo la kwanza kabla hujajipanga, maeneo ambayo inaleta mamlaka ya kwanza, lazima ukuwe na maeneo ya kushinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise be the living God.
Amen.
Lazima uwe na maeneo. Warumi 9, Warumi 6:14. Tunapomalizia niko na dakika 8. Warumi kuna dakika 8. Kwa hivyo eneo la kwanza, pigia baba yetu makofi. Ingekuwa president sasa hivi ungesikia mmesimama. Ungesikia. Tumesimama, tumesimama, tumesimama. Sasa ingekuwa Kaso David amewafinya, ungesimama. Yaani ndio kabisa huwezi simama. Shangwe na vigelegele. Asimama. Eh? Haleluya. Kwa nini mmesimama?
Amen.
Eh? Si tuko teachings. Kwa nini mmesimama? Hapana. Mamlaka. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako mamlaka.
Mamlaka.
Ambia mwenzako mamlaka. Haleluya. Hata nyinyi wanafunzi, kama ushikangi kitu kwa class, huwezi ambia watu kitu na wakusikia.
Amen. Amen.
Lakini kama unakuwa top one, ukisikia tu keep quiet, wananyamaza. Kwa sababu wanaona kuna kitu ndani. Hapo mwingine anataka kusema nimesimama tu juu nimeona askofu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Mamlaka. Umesimama kwa sababu umeona mamlaka imeingia.
Ameingia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati mwingine wengi hatubarikiwi kwa sababu gani? Umeshaona mamlaka na wewe hutaki kupondeka. When you hear kuna presence ya Mungu imepita, anasema siwezi dharau moyo iliyoponde. Kimbia kwa madhabahu, mwambie Bwana, Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Living God. Kwa hivyo nimesema ili uwe na mamlaka, eneo la kwanza ambayo lazima ushinde ni maeneo ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Si unajua dhambi ni nini? Eh? Yes, eh? 6:14 inasema hivi, kwa maana dhambi haitawatawala nyinyi, kwa sababu hamui tena chini ya sheria, bali chini ya neema. Maana nini haitawatawala tena? Wewe, maana nini haitawatawala tena? Kwa hivyo ili uwe na mamlaka lazima ushinde dhambi.
Dhambi.
Sawa?
Amen.
Eh? Lazima ushinde nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Praise be the living God. Lazima ushinde nini? Dhambi. Hiyo ni ya kwanza, eneo la kwanza. Na nitakusamaraisia dhambi kwa vitu nne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi 119, napomalizia 119. Piga mama yetu makofi jameni. Haya, wewe. Ni vile unapiga makofi. Ungesimama upige mpaka kesho. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasikianga Kenya hata first lady, yani first lady akikanyaga Kibera, si rais, first lady. Unasikianga mtaro imeoshwa. Vibanda zenye hazina maana zimefichwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vile Mungu anapokurejeshea mamlaka, kuna vitu kwa maisha yako haitaonekana, inapoteanga automatic. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo turejeshee mamlaka na kila kitu itakuwa sawa. Zaburi 119 133 inasema hivi, usielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukamiliki. Kwa hivyo dhambi ni nini? Kuishi kinyume na neno. Very simple. Neno inasema hivi, wewe unaenda hivi. Dhambi. Ndiposa Daudi anasema unielekeze njia zangu katika neno, nisije nikamiliki uovu. Ili uwe na mamlaka, lazima kwanza uende kulingana na neno na uishi hiyo neno, utembee hiyo neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa military, unajua lazima wanapeananga promotion kulingana na discipline, nidhamu na kazi, si ndio? Vile vile rohoni tunapewangwa promotion kwa sababu ya kwenda kulingana na vile neno inasema na kufanyia hiyo neno kazi.
Amen.
Nanielewa sasa?
Amen.
Lazima kwanza uende vile neno inasema na hilo neno uifanyie kazi. Ndiposa wanasema utaishi katika utukufu kwenda utukufu mwingine. Kwa nini tunabaki mahali pamoja? Ni kwa sababu gani? Bado hatujaliishi neno na hatujafanyia hilo neno kazi. Bwana Yesu asifiwe. Praise be the living God.
Amen.
Eneo la pili, lazima utawale mawazo yako. Lazima utawale mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili utembee katika mamlaka, lazima utawale ya kwanza, utawale maeneo ya dhambi. Ya pili, utawale mawazo yako. Mpendwa, acha nikwambie, mawazo yako ndio uwanja wa shetani.
Aha.
Mawazo yako ndio uwanja wa shetani, anatumia mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nahum 1:9 inasema hivi, nasoma kwa sababu ya wakati. Nahum 1:9, 1:9 inasema hivi, mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini juu ya Bwana?
Bwana.
Haleluya.
Amen.
Sikiza kitu moja, mnawaza nini juu ya Bwana? Tulia kidogo. Wacha tufanye tu spiritual check. Nahum anasema unawaza nini juu ya Bwana? Kristo kwa maisha yako. Sasa Unawaza nini kuhusu Mungu kwa maisha yako? Kwa kile unapitia, unawaza nini? Maana kwa nini maombi hayajibiwi? Jambo la kwanza, kila unaomba na chenye iko na kwa mawazo yako ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima hitaji yako iwe moyoni, sawa? Ikuje kwenye mawazo, ndio ikuje kwenye kinywa. Maombi yako itajibiwa kwa wakati. Ndiposa Biblia inasema unawaza nini juu ya Bwana kwa maisha yako, kwa mipango zako ambazo ulikuwa nayo, unawaza nini? Najua Bwana atatengeneza njia, na kwa akili unaona hapa mimi sitaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You are wasting your voice.
Yes.
Unawaza nini juu ya Bwana? Na anasema atakomesha mateso.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Ni nini unawaza siku ya leo? Yesu mwenyewe aliwakasia macho, aliona watu wako na mioyo inayowezekana, akawaambia, najua kwa macho ya binadamu haiwezekani, lakini kwa yeye aliyeumba mbingu na nchi ana uwezo wa kufanya, na hakuna jambo lisilowezekana.
Amen.
Yeye mwenyewe amesema siku ya leo atakomesha. Ni nini ambacho imekunyima mamlaka? Ni nini ambacho imekunyima amani ya siku ya leo? Anakwambia yeye mwenyewe hatakomesha. Kumbuka anasema kwamba yeye mwenyewe atasimama na kuirehemu Sayuni. Ni kwa rehema zake ni ya kwamba hatuangamii kila siku. Ni kwa rehema zake. Maombolezo 3:22. Ni kwa rehema zako ni ya kwamba hatuangamii. Mpendwa, ni nini ambacho imekunyima mamlaka? Ni nini ambacho imekunyima raha ya wokovu? Daudi baada ya kuomba toba, Zaburi ya 51, akasema ya kwamba usiondoe Roho Mtakatifu na uso wako na unirejeshee furaha ya wokovu.
Amen.
Furaha yako kama imeondoka, ana uwezo wa kurejesha asubuhi ya leo. Safisha mawazo yako. Mawazo inasafishwa na neno moja. Hautakuja hapa ushiko kichwa ya kwamba nasafisha mawazo yako katika jina la Yesu. Takasika kuanzia siku ya leo. Waza mambo ambayo yanastahili. Hiyo ni kuharibu masaa. So mawazo inasafishwa na neno. Kula neno.
Amen.
Biblia inasema nimepata neno yako na nimekula. Kula neno. Neno hiyo liingie kwenye akili yako.
Amen.
Kama watu wamekuita majina, enda kwa Bible inasema nini? Itakupa jina nzuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mteule. Wewe ni mteule wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kama imeumana kabisa, asiuende na neno la Bwana. Baba ulisema mtu akijitakasa na akubali kuacha njia zake atakuwa chombo cha heshima. Mungu, najua ya kwamba nimejiachilia wakadharau maisha yangu. Baba, nimekubali, nioshe niwe mtakatifu, na utakuwa tena chombo cha heshima.
Hallelujah.
Takasa mawazo yako. Kweli wanakujua penye umetoka, wanajua hali yako, lakini neno linasema mtu akiokoka anakuwa kiumbe kipya, na kiumbe kipya, ya kale yamepita, kuchekelewa imepita, umaskini umepita, na sasa wewe ni kiumbe kipya, mbarikiwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tawala eneo la dhambi. Ya pili, tawala mawazo yako. As a man thinketh, so jinsi wazavyo hivyo ndivyo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Hallelujah. Eneo la tatu, alafu malizia pale. Lazima utawale nguvu za giza. Lazima utawale nguvu za giza. Hapo nilikuwa nimegusia, si ndio? Ya nne, lazima uwe na mamlaka juu ya changamoto ya maisha yako. Hapo sasa nataka kukaza hapo kwa dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na mamlaka juu ya changamoto ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka nikwambie hivi, wokovu ambayo unajivunia leo ni wokovu ambayo imelipiwa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Ni wokovu ambayo imelipiwa gharama. Kwa hivyo hakuna mahali ambapo, mpendwa, kwa sababu ya kile unapitia usife moyo. Maana yeye mwenyewe anasema ya kwamba tatizo ambayo linawapata sio geni. Mpendwa, kukaukiwa sio geni kwako, lakini anasema ya kwamba na likikuja atatengeneza njia la kuondokea. Kwa hivyo usiruhusu maisha yako iongozwe na changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Praise be the living God. Niko na uhakika kwa level yangu na Steve. Steve, sasa hivi mtu anakuja nipe 10,000 na una, si ndio? Nitang'ang'ana kwanza hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi kwanza nitarudi kwanza nione budget inaingiana ama ingiani. Si ndio? Haleluya. Lakini sasa hii hapo yetu akiambiwa nitafutiwe 50. Already anajua network. Bwana Yesu asifiwe. Anajua network tayari. Sasa hivi omba gari uende nayo. Itoke tairi. Utakitia kwanza utapata ulishafuliza tayari. Bwana Yesu asifiwe. Na mafuta imekatika na tairi inataka kitu. Ndio unasikianga Biblia inasema alimfunulia Musa njia zake na watoto na wana wa Israeli matendo. Kuna level unafika ya mamlaka, Mungu anakufundisha njia. Sisi wengine bado tuko kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu changamoto ikuongoze. Tafuta yule ambayo alisema nini kwa changamoto ambayo unapitia. Maisha yetu inaongozwa na kitabu. Hakuna changamoto unaweza pitia ambaye hakuna mtu alipitia kwa hii Biblia. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo? Kama ni magonjwa, si kuna mtu aligonjeka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuachwa, kuna mtu aliwachika. Praise be the living God. Kwa hivyo yeye mwenyewe anasema nitakutengenezea njia. Anasema when the enemy shall come like a flood, the Spirit of God shall lift up a standard for you. Kwa nini tunakwama kwa changamoto? Standard yetu iko chini. Invite the Spirit of God so that the Spirit of God can lift the standard for you. Bwana Yesu asifiwe. Praise be the living God. So that the Spirit of God can lift up the standard for me. Bwana Yesu asifiwe. Praise be the living God. Nataka usimame ninapopeana silaha ama vifaa ambayo ana uwezo wa kukurejeshea mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Ana uwezo wa kukurejeshea mamlaka. Haleluya. Ana uwezo wa kurejesha mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Oh. Kifaa cha kwanza, imani katika Bwana. Lazima uamini kile unapitia, Bwana ana uwezo wa kubadilisha. Lazima uamini Bwana uwezo wa kukurudishia mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, haleluya, unashinda na wewe kuwa kiroho. Maana ya kuwa kiroho ni wewe kuwa moto. Kuna watu hapo waliondolewa kwa moto. Zakaria 3 verse 1. Na hapo Biblia inasema, je, hii siyo kinga ambayo ilikuwa motoni? Kuna watu hapa walikuwa wakihubiri, wanahubiri vizuri, walikuwa wakiimba, wanaimba vizuri, walikuwa wakitoa, wangetoa vizuri, lakini walitolewa motoni. Leo unarejeshewa mamlaka, unarejeshwa kwenye moto na unarejeshewa mavazi ya heshima na mavazi ya utukufu. Heshima na utukufu ni zako Bwana, heshima na utukufu ni vyako Bwana, heshima Sikiza hii. Adui anapokuondolea mamlaka, aibu inaingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise be nini inaingia? Saa hii ukisikia leo umeambiwa kama ulikuwa minister, uambie kuanzia siku ya leo kazi yako imeisha. Kitu ya kwanza security inaondolewa. Ndio unasikia unagonjekanga kila time. Aibu inaingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya pili, kama ulikuwa na gari unatembea na unanyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe. Praise be the living God.
Amen.
Si tuelewane hivyo tu. Nataka uelewe tu kwa njia kama hiyo. Siku na mtu alikuwa naibu wa rais akaambiwa hii imeenda, ya pili sio sio. Sasa unabaki tu unapiga kelele. So tusibaki tu tunakuja hapa kupiga kelele. Nataka tuimbe. Anasema anatafuta watakaye muabudu kwa roho na kweli. Watu ambao wanaabudu na roho na kweli ni watu wenye wanajua Mungu wao ni nani. Mungu wao ana uwezo wa kufanya nini? Huyu Mungu ana uwezo wa kukurudishia mamlaka. Heshima na mamlaka ni zako Bwana. Ana uwezo wa kukupa asubuhi ya leo. Mahali heshima iliondoka, mwambie Bwana, rejesha heshima, rejesha mamlaka katika jina la Yesu. Nasema nitatembea juu ya nyoka na juu ya nge, na hakuna chochote itakacho nidhuru. Chochote ambacho kimekudhuru ni mara ya kwanza. Na unawaza nini juu ya Bwana? Mateso hayatarudi mara ya pili. Kwa hivyo hutateseka tena. Wafalme wa Kwanza 5:4 inasema ya kwamba Mungu, God has remembered me, God has given me rest on every side and there is no evil occurrence. Hakutakuwa na tukio mbaya tena kwa mtu ambaye amerejeshewa mamlaka. Nataka uimbe hiyo wimbo ukiwa unamaanisha kutoka ndani ya moyo wako. Heshima na mamlaka vyote ni vyako Bwana. Heshima na mamlaka vyote ni vyako. Anasema hakuna kitu ambacho ana uwezo wa kuficha kwa wale ambao ni wakamilifu. Sitaficha chochote. Bwana ni ngao, Bwana ni kimbilio. Hataficha chochote kwa wale ambao ni wakamilifu. Bwana hawezi ficha heshima kwako asubuhi ya leo. Kama unahitaji atakupa. Anasema mtakapokwenda kwake, mtafute kwa moyo wenu wote. Ana uwezo wa kuwaonekania. Ruhusu Roho Bwana aingie ndani yako, aingie ndani yako, ya kwamba Roho Bwana atakuja ndani yako na utatabiri kama wao. Ruhusu Roho Bwana afanye kazi kwenye maisha yako. Heshima na utukufu ni vyako Bwana, heshima na utukufu ni vyako Bwana, heshima, heshima
Heshima na utukufu ni zako Bwana, heshima na utukufu
heshima na utukufu ni vyako Bwana, heshima na utukufu ni vyako Bwana, heshima,
heshima na utukufu ni zako Bwana, heshima na utukufu ni zako Bwana.
Haya, nyamaza. Unajua mimi ni mwalimu wa music. So, vile mnaniimbia si vile hawa wanaimba. Heshima na utukufu ni zako Bwana, heshima na utukufu ni vyako Bwana, heshima,
Heshima na utukufu ni zako Bwana. Heshima na utukufu ni vyako Bwana.
Nyinyi shule mtarudia school fees mrudishiwe balance. Hebu tujaribu. Heshima na utukufu ni vyako Bwana, heshima na utukufu ni vyako Bwana, heshima,